Karibu Bukelebe TV, jifunze neno la Mungu, pokea matumaini na gundua unabii wa kibiblia. Jiunge nasi kwa safari ya kiroho. Hii ni Bukelebe TV.
Bukelebe TV.
Angalia, dunia imejaa dhambi na maovu. Wakati wa hatari umefika. Usichelewe kujipanga na kumtafuta Yesu. Tafuta wokovu leo kabla ya kuchelewa.
Habari njema ikirushwa
Bukelebe TV. Karibu sana.
Tusiache kufuatilia katika TV ya Bukelebe, Bukelebe TV.
Habari za muda huu popote pale ulipo, natumaini unaendelea kubarikiwa na Bwana mtazamaji wetu. Karibu Bukelebe TV, hapa ndipo penye kuzungumzia masuala mbalimbali ya dini. Jiunge nasi kwa mafundisho ya kiroho na mijadala yenye kuelimisha. Ninakukaribisha katika makala hii ni YustaselaJohn. Karibu sana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Ndugu mtazamaji, mara nyingi vijana huuliza, nioe nani? Niolewe na nani? Wengine husema bora nimuoe niliyempenda hata kama hanipendi. Wengine husema bora nimuoe anayenipenda hata kama simpendi. Lakini ukweli ni kwamba njia hizi zote zina maumivu. Ukioa unayempenda lakini hakupendi, utaishia kwa maumivu, utalia kila siku. Ukioa anayekupenda lakini we humpendi, moyo wako utakuwa mbali na hutapata amani. Lakini unapopata mtu mnapendana kwa pamoja na mko tayari kumheshimu Mungu pamoja, hapo ndipo amani ya moyo inapoanzia. Biblia inasema si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana wa kufaa kwake. Mwanzo 2:18. Hapa tunajifunza kwamba Mungu ndiye anayejua nani ni msaidizi anayekufaa. Si kila mtu unayempenda ndiye anayekufaa, na si kila anayekupenda ndiye anayefaa, bali anayefaa ni yule ambaye upendo wake na wako unakutana chini ya msalaba wa Yesu.